Nadhani hayo ni mambo ambayo tunajivunia. Ndio.
Nje na mwanzilishi wa UOSA, je, mnapata sapoti kutoka kwa watu wengine labda makampuni mengine, au kwa sababu pia ndo labda imeanzishwa mna mwelekeo huo pia?
Okay, wa support tunapata sana, hasa hasa makampuni yetu ya Morogoro. Kabla sijatoka nje ya mipaka ya Morogoro, kuna kampuni nyingi na pia ningependa kuzitaja ili zipate leverage na pia ijue tunatambua uwepo wao kwenye tasnia yetu ya sanaa. Kampuni zipo kama Moro Super Furniture, kuna kampuni kama PGS Security, kuna kampuni kama Hemedi Vitambaa, tuna Semeni Electronics, tunao wengi sana, tunao wengi sana.
Okay.
Lakini pia ningependa kutumia fursa hii kumshukuru pia Mheshimiwa mbunge kwa sababu alitupa access ya kufanya show Morena Hotel, which is not easy. Kama mnavyojua Morena Hotel ni hoteli kubwa sana, lakini our last show tulifanya pale na all the way from Shabibi tukaweza kufanya pale. Lakini nje ya mipaka ya Morogoro tuna watu kama Leonardo, tuna watu kama Koi Mzungu, which last show alikuwa hapa Morogoro na alitupa support kubwa sana.
Okay.
CEO wetu nadhani alipanda mwishoni wa show na Koi Mzungu aliweza kumtambulisha kwa Watanzania wakamfahamu. Kwa hiyo kupata ile nafasi tu ya kutambulishwa na Koi Mzungu kwenye stage, na ni tukio ambalo lilienda live Afrika Mashariki, pengine hata Afrika kwa ujumla, wakaweza kujua UOSA ni akina nani, tunafanya nini. Kwetu ile ilikuwa ni leverage kubwa sana. Kwa hiyo Brother Koi alifanya kitu kikubwa sana kwa ajili ya UOSA. Support ndio tunapata.
Okay, tofauti na watu ambao labda umewataja, ni watu gani wengine ambao mnatamani kufanya nao kazi ili kufika mbali zaidi?
Watu ambao tunatamani kufanya nao kazi wapo wengi sana. Na I think for Tanzania tumegusa most part, kwa sababu sisi wenyewe kwa sasa hivi tunataka tukuze wasanii wetu.
Okay.
Tunavyowasikia wakina Leonardo, tunavyowasikia wakina TX Dula, ni watu ambao wamekuzwa na kulelewa na Cheka 2 industry.
Yeah.
Kwa hiyo sisi lengo letu kubwa pia sasa hivi ni kuzalisha vipaji ambavyo vitakuwa na namba kama ya wale. Kwa hiyo watu ambao tunatamani kufanya nao kazi, hii ni exclusive, sijui kama natakiwa kusema, lakini ni exclusive. Tuna mpango wa kwenda kutanua mipaka yetu. Tuna mpango wa kufika Kenya, lakini nadhani hiyo CEO akirudi ataiongelea zaidi, lakini tuna mpango wa kufika Kenya pia.
Okay, kwa sasa kwenye soko la comedy tunaona linazidi kukua siku hata siku.
Sana sana.
Na kuna watu ambao labda wana maono kama ya kwenu ya kuanzisha kitu kama hiki.
Ndio.
Mmejipangaje kushindana na ile soko ambalo linazidi kukua?
Kwa kweli soko ni gumu. Tuwe wa kweli, tuwe wa wazi. Soko ni gumu. Actually mpaka unavyoona recognition ya rais kuweza kulitambua soko na kushuhudia awards akiwepo ndani pale. Soko ni kubwa, lakini mipango yetu sisi, this is a democratic country, kwamba unaweza ukafanya kitu kwa uhuru as long as you break the law. Hicho kinatusaidia kwa sababu tuna platform nyingi sana, social media. Unajua social media ni platform kubwa sana, hata usipopata backup ya kutoka kwa watu wengine, lakini ukitarget vizuri na ukawapa watu quality, unapata leverage kubwa sana. Kwa hiyo sisi tumejipanga hivyo kwa kuhakikisha kwanza wasanii wetu tunawatengenezea brand nzuri.
Yes.
Wanapata majukwaa show mara kwa mara ili mfukoni pia wawe vizuri, waweze compete na wengine, hata budget za video, vitu kama hivyo.